Majira ya jambo umebeba ujumbe wake. Bwana anasemaje? Ukiona ujumbe wa aina fulani, ujue kinachoendelea katika ulimwengu wa roho ndicho hicho. Ukiona ni dhambi nakemewa sana, ujue kuna dhambi katikati yetu. Ukiona kuna kutiwa moyo, na maana kuna waliovunjika moyo. Yaani majira yanabebwa na ujumbe. Sasa ujumbe ambaye Bwana tena sio kwamba ni leo ndio yaani ndio tumeshaingia kwenye majira haya. Sasa angalia leo kitu ambacho Bwana alikuwa anasema tu, anatukumbusha tunatakiwa kuondoka. Kwa nini anatukumbusha tunatakiwa kuondoka? Kwa sababu kuna watu hawajaondoka. Nimempata mtu aliyeelewa. Regina, Mungu akubariki. Regina ameelewa. Yaani kama kuna mtu ameelewa nafundisha nini, nasema nini, tunaenda wapi, dira iko wapi, Regina umeielewa na umeweza kuifundisha. Na huo ndio mwanzo wa kuinuka kwako. Wewe ushaondoka. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Ushaondoka hapo. Kwa sababu umeanza kuona. Yaani lazima uondoke ndio utaweza kuzungumza lugha ya huko. Uweze kuizungumza kama bado uko mahali fulani. Ndio maana hata kama ni kwenye kuomba, utaomba kwa namna fulani. Maana utaomba pale mahali uliko. Utaomba kwa yale unayoyaona. Utaomba yale ambayo ulionayo yaliyokuzunguka. Ametumia mfano mzuri sana kwa kwamba watu wamejiliwa na Kristo mpaka nikacheka. Kwani wao hawana mizimu ya kwao? Wanayo. Lakini walipoitikia wakaondoka, mizimu ndio inazuiliwa, inaambiwa usivuke mpaka huu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Huyo ameenda, usivuke mpaka huu. Lakini ikiwa bado niko pale, nitazunguka na hiyo mizimu. Nitalala nikiamka inanichekea. Maana ndio nakutana nao kila siku. Lugha yangu itazungumza habari zao, maombi yangu yatazungumza habari zao, mahubiri yangu yatasema habari zao, matamshi ya kila mawazo yangu yatawaza wao. Hapo ndipo mahali nilipo. Sasa sihubiri alichohubiri mtumishi wa Mungu, lakini nasema kile ambacho Bwana amesema, amesema mwenye masikio asikie. Nimeandika, amesema mwenye masikio asikie na ajitafakari. Hilo ndo ambalo amesema, asikie na ajitafakari. Kujitafakari katika nini? Tunaishi majira gani? Hicho tu. Nikishatambua naishi majira gani, maamuzi yatatokea hapo. Kwa sababu kutambua ndio kunanipa kufanya maamuzi ya kuchukua hatua. Nikiona njaa imebana sana, nikatafakari, ndio nitachukua maamuzi, kama ni ya kwenda kutafuta kazi, kama ni hivyo sasa utakavyoenda, vile maamuzi yako yatakavyokutuma ndio huko utakapoelekea, ili ukapate kile unachotakiwa. Ndio nakuta mama anakaa anaangalia watoto, wanaona watoto wanalia wanalia, mwisho anakaa na tafakari, anasema hivi, hii ni nini? Wacha niondoke. Ndio niende. Sasa anapokwenda hana mahali anapotegemea, lakini kwa sababu tafakari yake ilimuondoa, akachukua hatua ya mwilini akaenda. Bwana anamwandalia mahali pa kupokelea. Kwa hiyo anachukua, anarudi. Ndio kilitokea kwa mfano aliotoa kwa wale wa ukoma waliokuwa hawana mikono, hawawezi kubeba kitu, lakini walikuta wamewekewa vitu, wameachiwa. Liko jeshi mbinguni linafanya kazi kwa ajili yetu, na ni mpaka uondoke ndio utaliona linavyofanya kazi. Ukiwa bado huko utabaki unatafakari kwamba sasa itakuwaje, sasa itakuwa vipi, sasa itaendaje, sasa itakuwa vipi, halafu ikiwa hivi itakuwaje. Hayo yote ndio yanayotuchosha na kutuzeesha kabla ya wakati. Na kufika hatufiki, maana hatuondoki. Na kabla sijaondoka linakuja lengine, linakutana na lile, ndio naanza kunyong'onyea, naanza kutafakari. Kabla hajaondoka hilo, linakuja lengine, linakutana na mawili yako hapo chini, na hilo nalo linachukua hatamu yake pale juu. Nafika mahali naanza kufanya maamuzi yasiyo, nafanya maamuzi ambayo sio, nikifikiri najisaidia, kumbe nimeshakuwa overloaded, nimeshabeba hazina ya shetani. Kwa hiyo sasa ninapowekwa kwenye mizani, ratili naangukia kwa shetani.
Ikiangukia kwake, mwendo wangu utaelekea kwake. Nikielekea kwake, siwezi kuondoka kwenda ninakotakiwa. Kwa hiyo nitabakia kuwepo nikionekana nipo, lakini sipo. Kwa sababu ili nionekane nipo, lazima niwepo mahali nilitakiwa kuwa. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Lazima niwepo mahali nilitakiwa kuwa. Na hapo mahali nilitakiwa kuwa, nimesha kwenda direction nyingine mimi, kwa sababu ratili iliangukia huko. Yalikuja hiki likaja lile likaja lile, nikasema hata Mungu anajua. Nikaenda. Na yeye anakusubiri kule. Wewe unapofikiria yeye anajua, yeye hajui, yeye anakusubiri kule anakukujua yeye. Maana kila kitu chako kiko kule. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Mwenye masikio asikie. Nani yuko tayari kuondoka? Mimi kwanza nilishaambiwaga tokea wakati wa Pasaka, ondoka, ndio wengine wao. Yamkini nyinyi mmekaa mnisubiri mimi niondoke. Mimi nimekuwa kizuizi chenu. Tunaondoka wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Ushindi ni wetu, maana hili ni neno la majira, limekuja wakati ambao majira ya Bwana ndio yenyewe. Kwa hiyo hatujachelewa bado. Haleluya. Tuko kwenye wakati. Ila ukilala sasa ndio umebaki. Ukilala ndio umebaki. Ila kwa sasa tuko sawa sawa. Amen. Haleluya. Regina huyu ufahamu umekamata haraka sana. Yeye ameshavuka kamba. Na wengine sasa tuvuke. Haleluya. Amen. Utukufu kwa Yesu. Basi tunaendelea na somo letu la utukufu wako uende nasi. Na yani anasema hivi, wewe waambie kanisa, muondoko wa kuondoka sasa sio wa kurudi kukaa. Muondoko wa kuondoka sasa sio wa kurudi kukaa. Yaani kuondoka ndio kuondoka, kwa sababu majira yamegeuka. Mtu kisema unarudi kuja kukaa, yaani kusema kwamba unakumbuka, unarudia, ni kwamba unarudia matapishi. Na hautakuta mtu hapo. Hautamkuta uliyefikiria atakuwepo. Sasa hivi tuna ile hali ya kwamba nitaomba, na ndio hiyo sasa ikabaki ni mzuia mtu. Nitaomba, nitamlilia Mungu, nitasema na Mungu, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Haya majira yameshageuka, hayapo tena. Na mtu anaelewa nasema nini? Hayapo tena. Sasa mtu anasema kuondoka, muondoko huu ni wa kuondoka na sio wa kurudi, kwa sababu ni mpaka mwisho. Yaani kama jinsi ulimwengu ambavyo majira yake yamegeuka, ndivyo ambavyo na majira ya Mungu yamegeuka, kwa sababu majira ya ulimwengu hayakugeuka isipokuwa ya Mungu yalipogeuka. Majira ya Mungu yaligeuka kwanza. Shetani hana majira. Shetani anatembelea majira ya Mungu. Kwa hiyo anapoona majira ya Mungu yamegeuka, na yeye ndio huyatengeneza majira yake yageuke, ili aanze kukabiliana na yale ambayo yanaonekana kwenye majira haya. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba yako mambo ambayo katika kuondoka kwetu, na kisema kuondoka kwetu ni kanisa kwa ujumla ulimwenguni, yako mambo ambayo katika kuondoka kwetu sisi kama kanisa ulimwenguni kuingia katika nafasi mpya, yani msimu mpya ambaye Bwana huu, kumbukeni, alianza kutangaza huu msimu mpya tokea mwaka jana, na kwenye prayer summit ndo lilikuwa neno kuu. Akasema habari ya msimu mpya, akazungumza sana habari ya msimu mpya. Na alipokuwa anasema, yani nilikuwa naweka, kuna vialama fulani vilikuwa vinawekwa, mpaka nikipita hapo nikiangalia najiuliza ni kwa nini hizi alama zilikuwa zinawekwa kwa wingi namna hii. Yani alikuwa anaiwekea hilo neno na msisitizo mkubwa. Alisema na akasema ni mwaka huu ambayo ndo anakwenda kuingiza kanisa lake kwenye majira ambayo yamebeba msimu mpya. Sasa msimu maana yake ni mabadiliko ya majira. Kama ulikuwa unavuna, sasa msimu unabadilika, unaingia kwenye kulima. Kama ilikuwa ndio hivi, unasikia msimu unabadilika, unaingia kwenye hivi. Binadamu ana msimu, anabadilika. Kuna hatua fulani unafika mtoto mchanga, alafu unafika mahali fulani, unafika umri fulani vijana, unafika umri fulani unaingia kwenye menopause, unaingia. Yaani kuna misimu, na msimu ukishavuka hauwezi rudi nyuma.
Ndio maana amesema waambie muondoko huu wa kuondoka hakuna kurudi nyuma, maana kipindi hicho kimefungwa. Nilisemaga sana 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 na nikafundisha sana, na hata juzi juzi nimefundisha sana, nikasema injili iliyokuwa inahubiriwa haifai tena, na hakuna mtu alinielewa. Haifai tena kwa sababu msimu wake umeisha. Ukienda kumwambia mtu habari za Yesu Kristo ulivyokuwa tunajua kushuhudia, wakati mtu ana taarifa zingine ndani yake, lazima niende na uthibitisho wa taarifa zangu ninazokwenda nazo kwa mtu huyu. Manake injili imegeuka. Injili inaambatana na udhihirisho wa hicho ambacho kimebeba majira ya wakati. Ule msimu wa Eliya alipokuwepo ulikuwa ni msimu wakati Israeli wameharibika kabisa, hawasikii, hawaelewi, hajulikani tena kama kuna Mungu anaitwa Mungu wa Israeli tena. Eliya alikaa kimya, lakini maandalizi yake aliandaa akiwa peke yake, kwa sababu alitambua majira ya msimu mpya unaokwenda kuingia, na alitambua kwamba kwa upande wake yanampasa kufanya kitu, na ili aweze kufanya inampasa awe tayari katika kufanya hicho, na ili aweze kubeba utayari wa kufanya hicho lazima awe na muda wa maandalizi, na ili aweze kuwa na muda wa maandalizi lazima awe na taarifa sahihi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Lazima awe na taarifa sahihi. Nisipokuwa na taarifa sahihi siwezi kufanya maandalizi, na hata kama nitatembea na mkumbo wa wale wanaofanya maandalizi, sitafanya maandalizi sahihi kwa sababu mimi sina taarifa sahihi. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kwa hiyo Eliya alikuwa na taarifa sahihi. Alivyokuwa anakaa akisema, akimjibu Ahabu, yani wakati yule mfanyakazi wa Ahabu alipokutana naye akawa anamwambia, wewe, bwana wangu anakutafuta sana. Alikuwa anajibu majibu kwa sababu alikuwa anaelewa msimu wa Ahabu umeisha wakati wake, unakwenda kuingia msimu mwingine na taarifa anayo. Yule anamshangaa anasema, wewe ni kama unasema kwamba wewe unawezaje kufanya hivi? Unawezaje kusema hivi? Ukiwa na taarifa sahihi unaweza ukasema kile unachotakiwa kusema kwa sababu taarifa uko nazo, na maandalizi ukayafanya yanayostahili kuandaliwa kwa sababu unajua unaendaje. Japo wengine watakuwa na wewe kichaa, watakuwa na wewe kichaa, kama walivyomuona Nuhu kichaa, anajengaje safina wakati hakuna mvua? Taarifa sahihi alikuwa nayo, na wakati wa kuingia kwenye msimu huo mpya ulikuwa tayari anaujua. Kwa hiyo wakati watu wanamcheka, yeye alikuwa busy anaendelea na kazi zake. Nina msemo napenda kuusema, watu wakikucheka, wakikusema, wakifanya nini, endelea kupanda mchicha wako, endelea kulima, panda mboga zako. Wakimaliza kusema, wakimaliza kuzungumza, wakimaliza upuuzi wao, watasikia njaa. Wakisikia njaa hawana pa kupata chakula, watakuja kwako uliyelima mchicha. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Uliyefanya maandalizi sahihi ukiwa na taarifa sahihi, njaa inakwenda kuingia ya neno la Mungu. Njaa inakwenda kuingia ya chakula cha mwilini. Yaani njaa inakwenda kuingia ya rohoni na ya mwilini. Na ndipo watu watakuja kutafuta yule Mungu ambaye tulikuwa tumtaki, yuko wapi? Maana kile ambacho watu walikimbilia ulimwenguni, ulimwengu unafika mahali unaanza kuambia kwamba hata unanitaka mimi, sheria zangu ni hizi. Si watu walimkataa Mungu kwa sababu ana sheria? Si watu wamemkataa Mungu kwa sababu ana kanuni? Wakakimbilia ulimwengu kwa sababu ulimwengu ni freedom. Wakafikiri ni freedom, freedom, freedom. Hakuna uhuru kwenye ulimwengu. Shetani alikuwa anakusanya. Kwa hiyo anapomaliza kukusanya, unafika mahali ndio unafikiria kwamba ulimwengu utakuwa upande wangu. Ulimwengu unakuambia kanuni zangu ndio hizi.
Ndio mtu anajikuta amefika mahali ambapo hajui ashike wapi. Maana kule mahali alifikiria kuna uhuru, amekuja kugundua hakuna tena uhuru. Kule mahali alifikiri kuna ugumu, ndio anakuja kukuta ndio kulikuwa na ugumu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Taarifa sahihi zitanipa kufanya maandalizi sahihi, na maandalizi sahihi yatanipa kutoa ujumbe sahihi bila kuogopa. Eliya akatoa ujumbe sahihi bila kuogopa, baada ya kuwa na taarifa yake sahihi na akafanya maandalizi yake sahihi. Mfanyakazi wa Anania anamueleza habari ya Ahabu, anamwambia nenda kamwambie mimi nakuja leo. Leo mimi ndo nakuja. Kwa nini namwambia nakuja? Ni Mungu alifanya ile aina kwa maana naye ili Ahabu apate taarifa. Kabla kumwambia nakuja kuonana naye leo, mimi wewe unakuja? Sisi tutakuwa hivyo. Kamwambia nakuja. Kwa nini alimwambia mwambie nakuja? Kwa sababu alijua msimu wa majira yake umefika. Na wewe ukifahamu kwamba msimu wa majira ya wewe kuinuliwa, kuondoka, kusimama, kufanya na mkono wa Mungu uwe upande wako, ukitambua hayo majira utainuka kama alivyoinuka Eliya. Utakuwa na urahisi kuondoka, maana uende ukakabili. Eliya akainuka akaenda akamkabili, na alipofika kumkabili Ahabu hakuwa na maneno mengi, kwa sababu alijua wakati umefika. Na sasa walete hao manabii wako hao ambao walikutabiria, ambao mliwaamini mkafikiri iko hivi na hivi na hivi, kawalete. Wakalete wakisimama kwa ushujaa mwingi. Ndivyo ambavyo ulimwengu sasa hivi unasimama kwa ushujaa. Kila mtu anaona kabisa kwamba tunaelekea mahali pazuri. Ni kweli kwa macho ya damu na nyama watu wanaona anaelekea mahali pazuri, lakini kuna mkwamo uko pale. Ukiwa na taarifa sahihi utachukua tahadhari. Kila mtu anaona kwamba kuna fursa. Jamani, si miaka mijuzi tu, ni miaka ya juzi ndio tulisikia kusikia fursa ikitangazwa sana. Ni mtego ulikuwa. Fursa. Sasa hivi wewe nenda tu hata kwenye mtandao wewe utakopa pesa wewe. Hakuna naye kujua huko, lakini jamani si wapo huko. Si mnaona hivi? Zamani uliona wapi hiyo wakikuwekea fursa ya wazi wazi namna hii? Uliona wapi? Kila kitu kinaonekana leo kinawezekana rahisi. Mtego. Mtego. Kila kitu kinaonekana kimebeba urahisi fulani, kiasi ambacho kinamfanya mtu aone anaweza akakimbilia na akawaza akafika mahali fulani, lakini mtego, na hakuna mahali unamfikisha mtu. Kila kitu hakuna mahali kinamfikisha mtu. Hakuna mahali kinamfikisha mtu. Hata hao ambao wamesimama na ulimwengu ndio wao wanaoshikilia ulimwengu wao sasa hivi wanajifanya wanashikilia ulimwengu, siku zao zimehesabiwa mbele za Bwana. Na masikitiko makubwa ni kwa sababu wanaenda kuungua milele. Watakumbuka haya ambayo wameyafanya huku duniani. Watakumbuka wale ambao waliowatesa huku duniani. Watakumbuka wale ambao walifikiri kwamba wanawafanyia vibaya, na hawatakuweko na wao huko. Watakaokuwa na wao huko ni wale waliokubaliana na wao. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Waliokubaliana na wao ndio watakuwa nao huko. Waliokataa hawatakuwa nao huko. Ni msimu wake pia huo, na tunaelekea majira hayo. Lakini sasa tuko kwenye majira gani? Eliya alipofika, aliposimama pale uwanjani, hakuhubiri injili. Yeye alimuita mwenye injili yake aihubiri. Akasema, na ukajulikane kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli, kwa sababu Israeli wamesahau kwamba wewe ni Mungu wao. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hiyo ndiyo injili inayokwenda kuhubiriwa sasa. Sio ile ya kwenda kumbembeleza mtu ukamlipia na nauli na kumwambia jamani, Yesu anakupenda, sio ufanye maamuzi sasa hivi. Unaamua nini? Unataka nini? Unaamua nini? Unataka nini? Ukweli ndio huu. Ufanye maamuzi wewe. Wale walibembelezwa wote wako wapi? Ingia kwenye mfumo kwa sababu hawajui. Ulimbembeleza mtu aingie kwa Yesu, kamwambia kwa Yesu kuna raha. Atakapokuwa anaingia huko atajua kwamba anaingia kwenye raha hii. Mweleze mtu ukweli ukiwa na taarifa sahihi. Ni afadhali ukamue jipu yule mtu apone kabisa kuliko kwenda kupakapaka dawa ambaye jipu hilo litahamia mahali kwengine tena, na yule mtu hatapona.
Ndio hilo kanisa tunalo leo. Watu hawajapona. Wewe mguse mtu tu. Ukiona watu wamenyamaza wamekaa kanisani utafikiri wako sawa sawa. Ingia kwenye engo yake, uguse moyo wake, ndio utamjua kwamba ameokoka ama hajaokoka. Lakini watu wako kanisani wanahubiri, wanatumika, wafanya kila kitu. Kwa nini? Walibembelezwa waingie kwenye wokovu wakati walikuwa hawajui wanaenda wapi. Wakati umefika, huu ni msimu mwingine. Kilicho cheupe na kiwekwe wazi ni cheupe, na kilicho cheusi na kiambiwe cheusi. Shetani yeye, yani nasema haya kwa sababu msimu umeshageuka. Mungu alibadilisha msimu wake, na shetani ndio sasa anatangaza. Shetani anatangaza mambo yake sasa. Shetani ameweka vitu vyake wazi, kwa sababu kwa Mungu msimu uligeuka, ila sisi tulio kwenye msimu wa Mungu hatujageuka bado. Sasa lazima tugeuke, tutembee katika msimu huu. Mtu amtaki Yesu. Na ajue kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mauti sio kufa. Mauti ni kupotea milele. Kwa hiyo mtu hataki wokovu, umechagua kwenda kupotea. Unaona na leo mimi nasema nini? Mweleze mtu ukweli. Hiyo ndio injili ya leo. Habari za kwenda kuambiana habari za sijui mambo gani yale ya wazazi wetu, si mambo gani hayo hayapo. Ndio yaliyowashikilia watu mpaka leo. Mtu ana miaka 20 kwenye wokovu bado anazungumza habari ya familia spirits. Mtu ana miaka 30, maana ndio mafundisho. Watu wamekuzwa kwenye wokovu wao kwa mafundisho hayo kwa sababu waliokoka wakiambiwa injili hiyo. Kuna watu waliokoka wakiambiwa injili za wazazi wao. Na walipoambiwa injili za wazazi wao sasa wakakaa ndani ya wokovu, ndio wakabaki na mafundisho hayo sasa. Kwa hiyo kila kunapokucha, yeye anamtafuta mjomba wake aliyemroga. Kukiamka tena kesho anamtafuta shangazi yake, si ndio alifanya nini? Kukiamka kesho anamtafuta, na waliokaburini washakufa babu yake anamtafuta. Wako hapo wanazunguka. Huyo mtu ataondoka lini aende? Atavuka lini daraja hili ili aweze kufika mahali amjue huyo Yesu ambaye aliokoka? Yeye hamjui Yesu, bado anawajua wajomba zake, bado anawajua babu zake, bado anajua bibi zake, bado anajua wale wazee wa kijijini, bado yuko huko kwenye mila na desturi, hajavuka. Mtu huyo huwezi kusema ataingia mbinguni na wokovu huo. Kwa hiyo sasa msimu umegeuka, watu wamezunguka sana mahali hapa. Na msimu umegeuka, imefika wakati watu lazima waondoke hapa. Lazima tukapeleke habari za yule ambaye ndio watu wanamtazamia kwenda kukutana naye. Lazima tukamfunue yule ambaye watu wanatakiwa kumjua ni nani. Lazima tukamtangaze yule ambaye watu wanatakiwa kumfahamu ndipo waende kwake. Mtu afike mahali akisikia habari zake abebe shauku ndani yake ya kumtaka kumjua yule. Wewe ukinieleza habari za bibi yangu unanijazia hofu, na ndio watu wameishi kwenye hofu. Sasa ndio maana Regina alikuwa anafundisha asubuhi. Watu wamebaki hapo, wamekaa hapo, hawaondoki. Wewe unasema habari ya kuhubiri injili, anakuambia na vifungo vyake. Wewe unasema habari za kuhubiri injili, anakuambia kuna siku fulani anafuatana naye. Wewe unasema habari za kuhubiri injili, anakuambia habari za ndoto zake anazoota bibi yake anamjia usiku. Kwa sababu yuko kwenye ulimwengu huo. Watu lazima watoke kwenye ulimwengu huo. Na lazima tutoke sisi kwanza ndio tuende tukawapelekee watu. Lazima tutoke tuangaze tukapeleke injili ya yule ambaye watu wanatazamia kumuona, ili wao pia wakaangaze. Wakafunue, wakafunuke. Wako watu wakiwaona wako mitaani ni wapi, wawaulize kwani kulitokea nini kwako wewe, mbona sasa hivi uko tofauti? Na akikutana ndio akikaa akasikiliza injili hiyo, akawa aseme hii ni injili gani tena, kama ambaye hajawahi kusikia. Kwa sababu gani? Nuru ya Kristo imemwangazia. Kwa sababu amesikia injili ya Kristo Yesu na ikabadilisha moyo wake, ikaweka matamanio ndani yake, hataki kitu kingine, anataka kumjua Yesu. Kwa hiyo kila anapotembea anataka kumjua Yesu, kila akikaa anataka kumjua Yesu. Yaani ana shauku ya kusonga mbele. Huyo mtu huwezi kumrudisha nyuma. Ukimweleza habari ya babu yake anasema alikufaga. Yesu Kristo yuko hai. Na kila akikaa ndipo anaposogelea ile nuru, anasogelea ile nuru, ndio watu wanakuwa kiroho. Badiliko linatokea. Tunatakiwa kwenda kulizalisha kanisa hilo sasa, ili watu waingie mbinguni. Sio kanisa ambalo linabaki kule nyuma likizunguka kwenye giza. Makanisa yamezaliwa mengi, yani watu mengi, lakini bado yanaishi kule kuzimu, bado yanaishi kwenye giza na hawaondoki hapo. Kila siku akikutana na wewe wanabadilisha watumishi. Mimi nawaona hata kuja kwangu, mimi nampa makavu, anaona huyu hafai. Kimsikiliza mwalimu mwingine amefundisha, anasema huyu huyu ametaja mambo tena za kule kwetu, tena yale yale yanayotufunga ndio hayo hayo. Baada ya darasa, sijui baada ya ibada, yani kwa mfano leo ni Semina ni nini? Baada ya nini? Anaanza kumtafuta. Naomba nizungumze na wewe. Hakuna kitu hapo, ni nini? Ni mahali aliko ndio kuna mhangaisha. Haya, yule watamalizana naye, atakuja mwingine, atafundisha, akifundisha atasikia, akisikia atasema haya yamefanana tena na yale, naomba kuonana na wewe. Ni mtu anayezunguka kwenye jangwa, aliyesikia injili ya Kristo Yesu ambaye ametangazwa akawekwa wazi kwa mtu huyo, huwa haangalii huku wala huku, anatazama mbele, anamtazama Kristo, ana shauku ya kwenda huku. Yaani nyinyi mtabaki mnasema, nawaambia hivi, hata nyinyi mlioko hapa, watakuja watu hapa ambao wanataka kutazama mbele, watasikia injili ya kwenda mbele, watawaacha mkikaa hapa kama hamtasikia neno mkasema tushakukosa, ukachukua hatua ukaondoka. Utabaki hapo umekaa ukizunguka mbuyu wako, ukizunguka kwa mbuyu wako uliokushikilia, atakuja mtu atainuka. Unafikiri magomvi ndani ya kanisa yanaanzia wapi? Yanaanzia mahali kuna mtu alisikia injili ya kweli akafocus. Ndio sasa wale wanaozunguka mbuyu wanasema, kwani huyu ndio nani? Mbona sasa yuko karibu na mtu? Mbona sasa anaenda sana? Mbona kila kitu anahangaika afanye? Kwa sababu yuko available, anapatikana kwenye ulimwengu huo sasa. Na Mungu amemuona mahali ambapo ulitakiwa wewe kuonekana, haupo. Kwa hiyo hauonekani. Palikuwa pako black, pako patupu. Sasa amekuja mtu, amekimbia, amekuacha hapo chini, na wewe cha ajabu utakuwa ni wewe ulimshuhudia. Amekimbia, amekuacha hapo, ameenda amekaa pale. Ameshapatikana mtu hapo. Apewe kazi. Unaona kiu inainuka ndani yake, anaanza kufanya hivi, anaanza kufanya hivi. Sisi tunaozunguka mbuyu tunaanza kuwaza sasa imekuwaje? Vita inaanza. Vita inaanza kwa sababu tuko kwenye ulimwengu huo. Kama sote tunaingia pale, unasema welcome, karibu, timu inaongezeka, tutakuwa wengi kweli. Lakini vita vinakuwepo kwa sababu wengine wako nyuma. Na kila anayekuja wao ndio wanakuwa chanzo cha kumvuta nyuma. Kila anayetaka kusogea mbele wao hawampi nafasi ya kusogea, wanamrudisha nyuma. Wanamkatisha tamaa, wanamrudisha nyuma kwa hiki na kile na kile. Mwingine anasema kwamba mimi ngoja hapa nikae niangalie kwanza. Mbona watu wanaondoka? Mbona watu hawakai hapa? Hebu ngoja niangalie kwanza nisijiachie. Na usijiachie kabisa, na ukajifungia huko mahali ulipojifungia. Usijiachie kabisa, kwa sababu Mungu hafanyi testing. Mungu hafanyi majaribio. Mungu hafanyi majaribio. Ni maamuzi yangu nitakapoamua kwenda. Hakuna mtu alimwambia Paulo hiki na kile. Wanafunzi wenyewe walimuogopa. Wakaogopa kwamba huyu inaweza kuwa ana triki zake. Lakini akasema nyinyi mtabaki na hayo, mimi naenda. Kwa sababu amejua fungu lake. Kwa hiyo anajua anaenda wapi. Na mwisho akasema, na kwa huyu ni mwenzetu jamani, ni mwenzetu, haya twendeni naye. Ndio wakaanza kwenda naye. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Anatafutwa mtu mmoja atakaye focus. Anatafutwa mtu mmoja atakayesogea, atakayetoka, atakayeondoka, atakayefika mahali ambapo Mungu amekusudia watu wake wafike, ili aweze kuwatumia, ndipo wengine waone ile nuru ndani yake, ndipo na wao waweze kuangaziwa na hiyo nuru. Lazima iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi niseme nuru imemwangazia Regina. Regina ameiona nuru tangu juzi, anasema, tangu jana anasema, na leo ameihubiri. Yaani alipokuwa anahubiri hapa Bwana ndio alikuwa anasema na mimi, anasema huyu amefika hapo. Nimemchomoa, nimemtoa. Kwa sababu gani? Alitaka. Alitaka nini? Kutoka. Na maana tunasema nini? Ni maamuzi. Alitaka kutoka. Amesema mwenyewe. Mimi sijui nini mnasemaga, sijui kumpamba, sijui kitu. Mimi simpambi, mimi nasema kile ambacho Bwana alikuwa anasema wakati anafundisha. Anasema kabisa kwamba ametoka, amefanya maamuzi yeye ya kutoka. Na mmemsikia akisema ile juzi, anasema mimi sikulala. Sikulala mpaka siku saa ngapi hizo alizosema. Akijiuliza maswali. Kwa nini hivi na kwa nini hivi na kwa nini hivi? Na itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Na akafanya maamuzi hapo. Akiwa peke yake kwenye chumba chake cha ndani. Maamuzi yake yakamtoa mahali. Lakini angalia tu, tumelala juzi, tumetoka tukiwa washindi hapa, tukiwa na nguvu, tumeenda kulala. Kuna wengine shetani, mimi nasema kila Mungu anasema. Tumetoka tumeenda kulala. Kuna wengine shetani akasema we Wewe ndio nani? Wewe ndio nani? Eti unawaza nini? Eti unawaza nini? Unawaza nini? Autoke hapa. Autoke hapa. Kuna watu walifanywa hivi juzi usiku. Ndio matokeo ya jana asubuhi. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kuna watu walifanywa hivyo juzi usiku. Walipofika hapa jana asubuhi hawana nguvu ya kitu chochote, kwa sababu walichukuliwa na jinamizi. Hawakuwa wao waliotoka jana juzi hapa. Hawakuwa wao waliobeba walichotakiwa kubeba. Kiligandamizwa, yaani watu walifinyiliwa vibaya. Nikisema vibaya ni vibaya, lakini watu hawakutambua. Lakini tulikuja kutambua baadaye ya kwamba ni kitu gani kilifanyika.